5. Nimeomba sana, nimefunga sana, nimelia sana, sikupata msaada, lakini Jumapili nimekanyaga hapa, Mungu kaniona.
Miaka ngapi?
9.
9 bila figo.
Kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunirudishia figo zangu. Sasa hivi na figo zangu mbili.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Bupe Joshua Mwaipopo. Asante Yesu, maana nimefika mahali hapa. Mimi nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unauma nini?
Yaani kama nilikuwa naumwa nawashwa.
Mwili unakuwasha
Mwili ulikuwa unaniwasha.
na
Katika mwili kuwasha, ndugu yangu. Naona nikaanza kujikuna kidogo kwanza. Kadri ninavyoendelea nikawa naenda hospitali nachukua vidonge na kunywa. Ndio kwanza mwasho unazidi.
Ndio unapokunywa vipele, unapokunywa vidonge na mwasho unaongezeka.
Unazidi ndugu yangu. Usiku silali, nachukua kitanda najikuna. Basi nikawa nazunguka mahospitali, Magomeni, Santimeni, nikanamwaga hela tu kando.
Umemwaga hela nyingi sana.
Ndiyo kabisa, misingi ya biashara inakuwa napungua. Sikutegemea, najikuna, mtu akiniangalia anaona huyu mtu vipi? Dokta akishindwa kunipima katika matatizo yangu, anakimbilia kunipima virusi vya ukimwi. Akipima virusi vya ukimwi inaandikwa negative. Hiyo negative ni maana yake nini? Sina ukimwi. Nikiangalia makwapani mweusi, nikiangalia huku chini, nikiangalia matakoni najikuna. Vipi tena jamani? Nikaanza kuzunguka kumwaga hela kwa waganga. Wakaanza kusema wafanya biashara zangu wananifanyia vibaya, wananionea wivu. Lakini mwisho wa siku katokea dada mmoja, dada mbona anajikuna, twende kwa kuhani Musa. Nikasema asante Yesu, umeniongoza njia ya mbinguni.
Ngoja kwanza, wakati ulipokuwa unaenda kwa waganga, unaenda na kuhadisia watu wengine juu ya ugonjwa wako, ilikuwa ukiwasogelea na wao wanaambukizwa kujikuna?
Wameambukizwa watu wengi, ikiwemo mwanaume akanikimbia akasema, kumbe watu unaniambukiza.
Haya sasa.
Nikaacha kabisa kutembea na mwanaume, nikajiuguza mwenyewe.
Kwa hiyo mtu akikaa karibu na wewe tu anaanza kujikuna.
Namuuguza naye anajikuna kidogo, nikamwambia niache ufanye kama mpenzi, nijiuguze kwanza nipone, na Mungu ndipo afungue njia mbinguni.
Yes. Jamani, wachawi oye! Unafikiri hawamo? Wanaweza kukupachika upupu wa mchana mchana, alafu ukisogelea mwanaume na yeye anaanza kujikuna. Ukikaa na wama hata ofisini,
Wamejikuna hata hivi mfanyakazi bado anajikuna, lakini bado hajatibiwa. Lakini mimi hapa nimepona na sijikuni, nalala usingizi mpaka napitiliza kwenye biashara yangu. Wakati mimi nilikuwa naamka usiku saa 8, saa 9 na saa 10 ili nikatafute riziki, ili kujikuna nijikune kisirisiri kazini. Lakini Mungu aliponiongoza njia ya mbinguni, sijikuni, yani mpaka kama naota kama najikuna, lakini sijikuni. Nilipofika hapa akaniambia nimemwagiwa maji ya maiti na ngozi yangu inarudi imekuwa laini. Kila nikijiangalia ngozi kama ya mtoto.
Piga makofi mengi kwa dada panacho ongeza makofi mengi. Yes!
nani anayefanya maajabu haya?
Yesu.
Sasa hivi bwana utaolewa.
Asante Yesu. Naona kama nyota yangu inamulika kuanzia kazini, lakini bado najisikia utukufu wa Mungu, bado naendelea kuomba Mungu. Sijajua nani atanioa hapa nilipo, lakini yote namwachia Mungu.
Hiyo usijiulize, hata humu ndani wamo.
Sina haraka.
Amina Baba.
Yesu anaanza na kimoja kimoja.
Amina Baba.
Nzuri ni mbaya.
Nzuri.
Kansa imepotea ngozi.
Amen.
Chukua mafuta. Ulichukua mafuta gani?
Nilichukua mafuta mfuniko wa bluu na maji nikaogea.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Maji na mafuta
Yes.
tayari. Ulikaa na hiyo hali kwa muda gani?
Nimekaa hali, yani kalianza kadogo kadogo, yani kama inaenda miezi 9 hivi kama masiara.
Ni mwaka mzima.
Nilikuwa nachukua jiko la gesi na washa ili mradi mwasho uishe na najimulika kwenye ngozi kila kitu ili mradi mimi nalisuka, lakini nilikuwa nashindwa. Hivyo hivyo yani.
Unawasha jiko la gesi usiku,
Nawasha jiko la gesi usiku ili mradi yani ule joto joto uje. Yani ili mradi nipone, nikawa naomba ya Mungu, mbona hujaumba mateso jamani?
umepaka dawa Kila aina.
Nimepaka, nilienda Tanga nikachukua majani nikawa nalala kama mchawi. Kwamba yale
Waganga walikupa.
Majani walinipa waganga ili nipone, shida yangu ilikuwa nipone, lakini sikufanikiwa mimi. Nikawa bado nawasha, nikaenda kwingine hivyo hivyo nikalalamika. Kwa hiyo sasa hizi nimepona.
Madaktari na wenyewe wameshindwa.
Walikuwa wanakimbilia kupima ukimwi tu, ukimwi sina, wanachukua damu wanajaza bomba. Jamani, ukimwi mimi sina, na sina. Kwa hiyo naomba Mungu tu. Ndio hivyo nimepona, nashukuru Mungu.
Hebu makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Kila mtu
Kila mtu anasema
umwema,
Yesu
kila mtu
Kila mtu anasema
umwema.
Yesu
Makofi kwa Bwana Yesu.
Yesu we, ni Yesu peke yake.
Mchanganyiko mwingine nisije nikakwambia ukaji.